So for reality, mi nitaendelea kulia na madada zangu ambao wako nchi za Uarabuni kule, nchi ya Saudi Arabia, nchi ya Qatar na nchi ya Yemen na nchi ya Abu Dhabi pia vile vile mtawala. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea ambavyo huku nje havijulikani, na kwa sasa nimekuletea hii habari ambayo imenifikia hapa baada ya kwamba wasichana kadhaa wameweza kuwa deported kutoka nchi ya Yemen na kwa sasa wamerudi zao nchini Kenya. Walipofika zao Kenya pale walikuwa wanaelezea yale madhalilisho na mateso waliokuwa wakiyapitia pale deportation, na hichi ndicho alichokisema.
Wakati kwa sababu wamemwona kuna makosa, lakini sio hivyo wanavyofanya.
Mnafanya
Wamechukua deportation ni kama cell. So tunaingizwa pale ndani, tunakaa pale ndani, tunateswa, tunanyanyaswa. Sabuni ni hatupewi. Sisi kama wanawake tunatumiwa Always, hatupewi Always. Sisi hii ndo sabuni unatumia kwa siku 7. Hii ya kuogea.
Hii ni ya siku 7.
Siku 7. Hii ni shampoo unapewa for 7 days. Hii. Alafu tukirudi upande wa chakula, asubuhi
Kwani ni process? Hii ndio chakula.
Hii ndio chakula tunakula.
Hizi ni nini? Zinakaa towel.
Wanaita kubus.
Kubus.
Asubuhi unapewa tano, lunch unapewa hiyo mchele, jioni unaregeshewa hii tano. Hii wanaita kubus.
So shida kubwa ni time ambayo inachukuliwa mupelekwe mkuje Kenya ama ni nini?
Kupelekwa nyumbani ndo shida, na walikuwa wakituambia shida kubwa inatokea Kenya. Lakini ukifuatilia, kwa sababu kama Wakenya tuko na hii power ya kuwa tunapambania haki yetu.
So ukweli halisi ambao upo, hakuna deportation ambayo iko na raha. Watu wengi sana wanasema deportation iko na raha, wanaelezea ile raha ambayo wanaipata, lakini mwisho wa siku wewe kama binadamu wa kawaida, wewe mtu ambaye uko very focused with life, hakuna mahali ambapo utaekwa kama deportation area na useme unasikia raha. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tuanze kujiuliza ni kitu gani ambacho kinakufanya mpaka wewe leo hii unapelekwa zako deportation na kuwekwa pale zaidi ya miezi 2 eti ukisubiria kwenda zako nyumbani. Mostly tunajua sababu zile ambazo tunaweza tukazielewa ni zile pale ambapo mtu huenda akawa anateswa ama kuteseka na anateswa na waajiri wake, na hivyo basi atafute sababu ama njia peke yake mwafaka ambayo inaweza kumfanya yeye aweze kuepuka yale mateso ambayo anayapata kutoka kwa mwajiri wake, ambapo tukija tukasema hapa kwamba moja ya njia ambayo unaweza ukaepuka ni wewe kukimbia na kwenda zako deportation. That is one. But again unapata sababu nyingi ambazo zinafanya watu ama zinafanya Wakenya ambao wako nchi za Uarabuni wapelekwe zao deportation ni sababu ambazo niseme ni za kipumbavu na ni sababu ambazo zina uwezekano wa kuepukika. Ukiangalia asilimia kubwa ni wale watu ambao wamefanya ukora, wamefanya ukorofi, wametatiza ama wamekimbia majumbani ambapo walikuwa wameajiriwa, wamekimbia waajiri zao, wamefanya blanda, wengine wamekuwa ujauzito, wana watoto, wamepatikana wakitembea bila stakabadhi muhimu ambazo za ile taifa ambao wapo pale. Lakini vile vile pia hatuwezi tukasema wale wote ambao kwa deportation ni watu ambao walifanya ukora ama ni watu ambao hawastahili ama ni watu ambao walienda nyuma ya sheria. Kiukweli kabisa kunao baadhi ambao wameenda zao deportation pale roho safi, wakitafuta msaada baada ya kwamba wamepitia madhalilisho, mateso fulani. Unapata mwingine ameenda pale, mguu wake ulikuwa unaoza, mkono wake ulikuwa umeharibika, hawezi kutembea, ni mgonjwa, alikuwa apelekwe hospitali na akachukuliwa ili mradi aweze kupelekwa deportation ili akapate msaada kutokana na ile deportation ambayo amepelekwa pale na regesho zake nchini, ili aweze kurudi apatane na wazazi wake ama apatane na familia yake back home tunasema. So mi sipendi kujudge mtu kwa sababu hata ameenda zake deportation tumjudge tuseme tayari huyo alikuwa mwizi huyo ama huyo alikuwa alitoroka kwa mwajiri wake. No, there's a reason for someone to go to deportation, but what I can say is that most of those reasons ni reasons ambazo zina uwezekano wa kuepukika, lakini kwa sababu mtu amedanganywa na marafiki ama amefanya kitu cha maajabu ndo anaenda kule. Na la pili, tukizungumzia kuhusiana na mateso mazima ambao wanapewa madada zetu pale deportation, especially hao ambao wamesema wametoka Yemen, utaona wazi ya kwamba Yemen ni moja ya nchi ambayo wako na ukaribiano mkubwa sana Na nchi za mashariki mwa Afrika, tukizungumzia kuhusiana na nchi ya Kenya na nchi ya Tanzania. Hatapata baadhi ya asilimia kubwa ya watu ambao ni wa Yemen ama Waarabu wa Yemen wanaongea Kiswahili kama cha kawaida, na vile vile pia ni familia ambazo wako na mizizi yao ndani ya Dar es Salaam, ndani ya Zanzibari na ndani ya Mombasa pia vile vile. So utaona Yemen ni watu ambao ukisikia Yemen anatesa Mwafrika ama anatesa Mkenya ama Mtanzania ni kitu cha kutamausha, yani ni kitu ambacho hatutarajia ama ni kitu ambacho tusingetarajia. And that's why kwenye hiyo video ambao hawa wanalalamika kwamba wanateswa ndani ya Yemen, utapata kuna watu wengi ambao wanakuja kwenye comment section na kusema kwamba mimi nakaa Yemen na sijaona matatizo haya, mimi nakaa Yemen na sijateswa kama hivi, mimi nakaa Yemen lakini sijaona mtu yote ambaye anateseka kama hawa vile ambavyo wanasema. Mtu ambaye anasema hapewi chakula asubuhi, anapewa kubus. Kubus ni ile chapati ambazo zinakaa not real chapati, chapati kwa sababu ile shape yake ya circle, but ni kama unga wa ngano ambao umekandwa na ukawekwa kwa moto makaa, yani heat, na ukafura kidogo, na hivyo basi tunaita mikate ya Yesu, wale ambao walikuwa na ufahamu wa hiyo maswala wakiwa Warabuni. So unaona kuna sababu mi husema kwamba mpaka mtu afikie kipindi ambacho anateseka kama vile. So yote tisa kumi ambayo tumeweza kuyasikia, nafikiri cha msingi zaidi ambacho tunaweza tukakiongelea na kukitilia msisitizo hapa ni kwamba deportation sio mahali ambapo tunasema sio salama. Deportation inapaswa kuwa salama kwa kila mtu ambaye anataka kusaidika ama anataka msaada. So deportation is there to help each and everyone in that country. So endapo kunatokea ma complaints kama haya, nadhani kuna uhitaji uchunguzi uweze kufanywa kwa haraka na hatua iweze kuchukuliwa kwa haraka.
Ni tulienda tukarudi, madamu hawakukuwa sawa. Sasa kuambia tunarudi, wanatuambia tulipe 200 PR tuchikatie ticket, na wamefunga chikoni, hakuna food, hakuna anything. Tumesurvive 3 days without anything.
So for 3 days eki unaitwaje wewe mama?
Ekie baba 254.
Eki ya baba umekaa hapo 3 days bila chakula nyi wote na wote waongee.
Bila chakula, maji imefungwa, tuko tu tunanuka chashu.
Mko Muscat ama mko wapi?
Tuko Sohar, Sohar. Na ni mimi nimeipa simu guys, mtuokoe tu kwa sababu mimi nimeipa simu, hao wengine hawana simu. Mimi peke yangu ndio nilienda kuipa simu, Sara alikuwa amezifungia.